Woza ati 14 nini?
14 bora.
Swadakta kabisa, rada rada mashujaz.
Karibuni sana kwa show yenu ya Power. Kama unatujoin for the first time, hii ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV, na kama ibada tumewapangia mambo moto moto usitake ona.
Nitakuwa nahodha wenu Selina Ote.
Na kando yake ni Captain Hatari Sanchez Mali. Wale wa mtandao siririka na sisi pale Facebook na TikTok @ShujaazKenya, na bado pale IG utatupata kwa Shujaaz KE. Hashtag ni tuko on.
Pale WhatsApp tuko rada mbaya. Unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Na waheshimiwa wote wa simu ya button kama mimi, tutumie SMS kwa 20308 na ukumbuke SMS ni free kabisa.
Kabisa. Si sasa tuingie kwa area ya Maria Kim.
Ah, yani Maria Kim ashafika.
Ah, we utanipata huko.
Maria Kim, nilisakupea hii leta jana usiku. Teacher alisema ni important.
Mbona ulisahau Brayo? Next time kuwa attentive, sawa? Harakisha twende shule.
JK, umemaliza nitoe?
Eh, asante. Babe, ni nini mbaya?
Kwani historia ya madeni itaisha lini? Brayo, leta ni ya fees za tuition na sija clear bado. Utaenda tu na mimi meeting ya this week.
Ai, sawa.
Kwani unaangalia nini hivyo na aibu aibu?
Hakuna.
Ake Brayo amemiss shule mara mingi sana, alafu tena niko na deni ya chama na ndio hiyo interest inaongezeka.
Babe, vitu zitakuwa tu sawa. I wish ningeweza kusupport sahi, lakini biz imekuwa down kidogo. One day tutakuwa sawa.
Ningekuwa mwanaume ningekuwa nishatoka jongo by now. JK ako afadhali ako na chance ya kujenga life yake bila worry. Sio kama mimi kubalance masomo, kurun biz, na nyumba, na kuraise Brayo. Sidhani JK anaelewa advantage ako nayo.
Unafikiria nini hivyo sana, babe?
Ah, hakuna. So, mnafaa kusaidiana. Sisi wote tuko na shida zinafanana na since tunaelewana, mbona tubebe hiyo mzigo solo? Wenye wako shule, tafuteni mabeshte wenu wenye wamefukuzwa juu ya fees. Share nao homework na revision ndio wasiwachwe nyuma. Sawa?
Eh manze, Maria Kim ni dem strong. Amenipea hope sana nikiwa down na inspiration ya kujitegemea.
Same! Sahi biz yangu ya crochet ina grow polepole. Hawa watoi wako in good hands.
Ah, huyu ndo Maria Kim.
Eh, the one and only.
Tuonane next week warembo.
Nitarudi shule when?
Soon Brayo. Very soon. Sahi tuende kwa shop, najua kuna yule customer ananingoja. Brayo, usihuzunike sana. I promise nitafanya juu chini urudi shule bila kurepeat. Si unajua siwezi taka ufail.
Hi, mi naitwa George na run organization ya mayouth na watoi. Well, nilikucheki pale community center na wow, Maria Kim venye umejitolea kwa hawa watoi ni impressive sana. Vile hawana usaidizi kwao, wanahitaji encouragement kila time.
Asante George, ni kujaribu tu kila siku. Utabuy kitu?
Well, sija decide, lakini niko sure ningependa kukujua more. You are a beautiful woman.
Thank you.
Najua watu hukuambia hadi ushazoea, lakini naamini madem kama wewe mna deserve soft life. Na naweza kukupea life poa bila struggle. Hata bro wako anakaa ako na a bright future.
Anaitwa Maria Kim, ndio kuingia sasa.
Ogopa sana, anaitwa Maria Kim mwenyewe na anatufungulia riba yake na mangori kuruka.
Lakini Empress atambui, bado ana lead community projects hapo kwa area yao.
Big up sana. Na by the way, ukitaka kuchapiana na Maria Kim, drop DM pale Facebook na Instagram @MariaKim.
Safi sana. Hebu tuingie mtaani kwanza tusikie mayouthman wanasemaje.
So guys, mi niko na swali. Niko na boy ananidai by force na sijui ni make decision gani.
Umake decision gani, unamdai ama umdai?
Simdai.
We, na anakutaka by force.
Ile cha nguvu, sijui nifanye nini.
Na anafanya everything in his way ndio ajaribu kupata.
Eh.
Well, mi kusema tu kweli, vile mi naona ufanye kama umtaki ni ucommunicate. Mwambie umtaki. Ama tafuta tu vile utamwambia ndio isikuwe offensive pia. Mwambie labda hauko kwa headspace right kukua na yeye, ama situation yenye uko kimaisha haikuruhusu kupursue vitu kaa hizo. So mi naona tu ukuwe straight na yeye.
Alafu mi naweza kushow uset standards. Unajua wewe kama msichana unafaa kuwa na perspectives zako wewe mwenyewe. So usiende tu kila mahali like msichana kudai tu una give it out.
Naona tu so useme pia no.
Yeah. Yeah.
Oh.
Mi na feel maboy wanafaa kuaccept a no from a lady. Mi ka dem ukinikujia useme, "Oh, nimekulike, unakaa fiti," na mi nikwambie hapana. Usichukulie ni kama you are offended. Just take a no positively. Usikuje ukaniambia ati maybe utumane watu ama uanze kuni threaten. Unajua mi kama dem nitaanza kushtuka. So na feel maboy mnafaa tu kuaccept no.
Yeah.
Dem akikwambia hakutaki, kubali tu hutakwi na umove on.
Sawa.
Eh.
Ndio hiyo rada mashujaz, set standards zako wewe kama youthman.
Kabisa Empress, na hii mambo ya rejection tulishakubaliana machampe. Akikukataa, we songa.
Na tukiongelelea stori ya kusonga, magaldem, Beryl anadai kutupigia riba yake noma sana.
Twende sana.
Kwa majina naitwa Beryl Akoth from Umala in Siaya County. I'm a polite person. I like sharing things with my friends and also I like volleyball and netball. Kwa familia yetu mi ndio last born out of three, ni wasichana pekee. Mum na dada wako wanasikilizana. Dada akaanzanga kuingia kwa mambo ya ulevi. Alikuwa anakunywa pombe, akirudi nyumbani anaanza kufight na mama. Ikafika mahali mama alipoteza maisha yake. Sasa ikabidi kila mtu aende separate na hatukuishi pamoja. Then ikafikanga mahali sikuwa comfortable mahali nilikuwa naishi kulingana na penye mwenye nilikuwa naishi naye hakuwa ananitreat vizuri kama mwenye hiyo nyumba. As if alikuwa anapenda hao watoto wake, mimi ananiweka kando, akiniambia mimi hata venye naishi na wewe kwanza mi si mzazi wako. Sasa mahali nilitokea nilikuwa nadhani nikifika huku inaenda kuwa sawa, kumbe mahali nilikuwa nimeacha nyumba nyuma ndio sasa ilikuwa at least sawa bit kidogo, juu ilikuwa tu mambo tu mahali huko mahali nilikuwa naishi, pia auntie yangu alikuwa tu akikwaruzana tu na bwana yake. Bwana yake alikuwa ameingilia mambo ya pombe, sasa tu ilikuwa tu ni kukwarana tu kwa nyumba kila wakati. Sasa nikasema kama kule tu ndio ilikuwa ni huko, ndio maana nikakuja huku. Kumbe hata huku kule mahali nilikuwa ilikuwa at least, sasa huku sasa inabidi tu nikatoka. Juu huyo mama pia alianza kusema ati mimi ndio nilikuanga na bwana yake, mimi ndio nafanyia bwana yake kila kitu na yeye hako. Sasa nikarudi huku kuishi na sister yangu. Mimi venye nilisha experience hivyo kwa maisha yangu, kama mom na dad walikuanga hivi, auntie yangu pia na bwana yake pia walikuanga hivi. Sasa nikasema mi in my future mambo ya relationship pia hata sahi niliekanga kando. Niling'ang'ana sana juu ilifikanga mahali venye nilitokanga huku kwa auntie yangu, nikarudi huku kwa sister yangu. Sasa ilibidi sasa nikae one year bila kuenda shule. Nikasema nitakaa hivi nani atakuwa anaangalia maisha yangu? Nikasema heri tu nirudi shuleni nipate certificate itanisaidia mbeleni. Dream yenye niko nayo ningependa kuwa nurse in future. Ningependa kujua venye wamama huwa wanazaa. Kwa familia wenye wanavuruzana ningependa kuambia waache mambo ya ulevi. Juu hiyo ulevi ndio inaleta kila kitu kuvuruzana kwa nyumba sana. Ningependa kuambia kuwa waangalie maisha yao ya kesho, sio ya saa hii.
Hiyo imekuwa riba moja safi sana ya Beryl.
Na kama kawa tunafurahia kuona magaldem wetu akiovercome hizi ngori za life.
Na hii ngori ya addiction kama vile umesikia Uchampe akisema, we jibonge manze usikimye.
Na kama unataka kucheki story kama hizi ama kutuchapia yako, tuko Facebook @Shujaaz Kenya na Instagram @ShujaazKE.
Welcome back Mbogi True. Sahii masani ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Kasonge.
Alright, karibuni sana sana Shujaaz tena. Sisi hapa tuko, mimi ni Sasino.
Na mimi ni Auntie E wenyu.
Yes, na tuko na maswali kama kawa, na ya kwanza ni hii. So ameuliza DJ Boyie, nadai kuask boy akijam juu ya kumnyima mechi, mimi nafaa kufanya?
I think mara mingi sana kwa hii platform tunasemanga relationships ni about two individuals na kila individuals ako na maisha yake. Kuna communication. Mnaweza kuwa mumeongeleshana na mmekubaliana hii hatutafanya, na hiyo ni choice yako na ni right yako. Na kama anajisikia ataki kufuatilia values zako ama hawezi survive kwa hiyo situation yako, basi ako na right pia ya kuenda kutoke. Si lazima mkae pamoja kama hamsikizani kuhusu mechi. Alafu kama ana jam leo, kesho itakuwa nini? So pia kuwa careful because as much as ana jam, hii kujam yake saa zote inaweza grow into something very dangerous, eh? So ni vizuri mkae chini muongee mapema mapema kama mtawezana ama hamtawezana, na kama hamwezani, kila mtu ashike njia yake.
Yeah. Heshima idumu.
Heshima idumu.
Yeah.
Niko na swali ingine ya Uncle Sasino inakaribiana na hiyo ya kwanza. Mtu akiwa ameingia kwa relationship alafu anadai kutoka, lakini boy anakataa, unaweza fanyaje?
Kwanza ni kusema anakataa aje. I think ni kitu ya kufikiria sana, kwa sababu wewe uko na decision na ukimake hiyo decision umemake, wewe unaweza step out. But kama amefika mahali enye sasa hii kukataa yake inakaa ni kama ita threaten life yako, I think ni moment yako ya kusema hii story ni noma, na umake sure umeambia watu. Hakikisha kuna mtu anajua that hii story wewe hutaki story za nani, na hata nani akikam ujue wewe story yake hutaki. Ikienda past hiyo, feel free kumreport so that ikuwe clear that haukuwa una support hiyo relationship ya wewe na yeye na umemalizana na yeye na utakuwa poa for it.
True, true sana. Authorities mara mingi wanaweza tusaidia, especially kama you're feeling amekuthreaten.
Yeah.
Yeah? Always report ndio kukuwe na record.
Yeah.
I think tumewajenga.
All right. Kabisa kabisa, endeleeni kututumia maswali 20308 na sisi tutakuwa always available kujibu maswali zenyu.
Na mkumbuke hiyo namba ni free.
Asante. Yes. Ni free kabisa.
Kutuma SMS hapo ni free.
Yes.
Haitakulipisha.
All right.
Yeah.
Asante sana.
Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino kwa advice yenu.
Vile tu wamesema heshima ikidumu, pia hiyo relationship itadumu.
Na ikikataa pia, there's no pressure. Kila mtu tuende njia zake na maisha iendelee.
Kumbuka kama uko na swali usiogope kutuchapia pale kwa SMS, namba ni 20308 na kumbuke hashtag ni tuko on.
Na si mkiendelea kubonga na sisi, Edo ashaniambia stori zake zimeiva.
Kwa hivyo tufike hivyo.
Kasonge.
Jina langu ni Edwin Mwangi na tuko mtaa wa Gathima huku pande ya Mai Mahiu. Nimetoka kwa familia yuko healthy na yuko poa sana, tuko tu hapo katikati. Nikigrow up hakukuwa na ile mapenzi ya baba kwa mtoto. Ya hiyo ndo kitu nililack for so long and nikakuwa traumatized, nikapata pressure, depression, vitu kaa hizo zikinisumbua hadi kwenye education because nasikia watoto wengine wakisema babao venye hufanya, babangu hufanya hivi, mimi hakuna kitu nitasema babangu amefanya. Ya nilikuja ku realize some few years back that I'm not his biological son. So alikuwa ananiambia because I'm not his blood, I don't have anything to associate with him. Hadi watoto wenye amezaa na mamangu, I don't have to associate with them. Kulikuwa na vitu zingine juu akienda venye mzazi huenda asubuhi, akirudi jioni anakuja na tu gifts anapatia watoto, unaambia wewe hakuna kitu ameleta kwako.
Ilikuwa inani affect juu hadi marafiki zangu wananiuliza, "Huyu kweli ni babako kweli?" Naye mimi juu ku avoid that embarrassment naambia ni babangu, ni venye kuna kitu tu bado inamsumbua labda. Sometimes hadi akikuja anipate nafanya kitu haezi appreciate. Nilikuwa naona my mom venye anasuffer juu yangu na sitaki any pain kucause kwa familia mimi, so nilikuwa na focus na my life. Sahi ameitikia the condition that mimi hakuna thing anaweza change. Kenye ilifanya nikubali ni nili end up to call my aunts, my uncles, my grandparents to communicate this situation because ina read vitu mingi sana. Wakajaribu kumuongelesha, aka calm down hadi kuna venye saa ni accept. So mi nikamwambia, for everything dad yenye umefanya, kenye chote utafanya, mi nitakupenda tu kama my dad. Anything that you do, mi nita respect it. Kuna at least some love yenye ana show and I'm glad for that. Na ni through my extended family ndio alinisaidia kusolve hiyo. Kwa kijana mwenye anapitia the situation kaa hiyo yangu, mi nitamwambia huo ni mzazi wako, akifanya chochote we usimrudishie, don't make a fight with him, we respect the decision atakwambia, juu huo ni mzazi wako, ataremain kukuwa tu mzazi wako. We stick to your goals ndo uachieve your goal. Na kwa huyo mzazi mwenye ana reject huo kijana, mi nitamwambia hakuna mzazi huitwa mzazi juu ya kulea, juu yeye ndo anajua uchungu ya kulea mtoto, si mwenye alizaa. Mwenye alizaa alisikia once, na mwenye amelea anaisikia mara mingi sana kwa life yake.
Woza Mbogi True. Huyo champe manzi ametubless na story yake, anaitwa Man Like Edu.
Na ametuambia tunafaa kurespect wazazi wetu at all times.
Na manze, kama uko na tafash na mzazi wako ama parent wako manze, we jibonge usikike.
Nakwambia hii ndio ile generation ya correction, correction.
Correction, correction.
Kweli kweli, sahi mic iko kwa streets jamaa.
Kwa best yangu mwenye anapigwa na mpoa wake, I'll first listen to her or him. Then after I listen to the statement, then I will talk to her and then I'll tell her, ndamwambia tu aende kwa, kama ni, for instance, kama ni a lady, I'll tell kuna mwenye anasimamia rights of the ladies, so aende kwake anarate the whole story, na kama ni mgonjwa atapelekwa hosi na hapa atapata kusaidika.
Okay, beshte yangu akikuja aniambie kwamba amepigwa na mpoa wake, at first ni kumsikiza, nijue the situation ama nijue chanzo cha kupigwa. Then kitu ya pili ni if imejirudia, we have to go to the police station to report. Na kama maybe amekuwa na injuries, vitu kaa hizo, tunaenda kwa hospitali, then anaandikiwa OB kwa polisi.
Ningependa kusalimia my mom and my dad wakiwa Amboseli, na ningependa kusalimia my daughter Precious and my partner Dennis akiwa Gachie, Nairobi.
Ningependa kusalimia marafiki wangu wote na nisalimie mamangu akiwa Laikipia, Margaret Watiri, na babangu Samuel Muigai wakiwa wote Laikipia. Asante.
Rada safi kwenye streets mashujaa, tunapenda hiyo energy.
Energy hii episode imekuwa on top, lakini masaa ya kukafunga ishafika manze.
Tuna big up kwanza kila shujaa mwenye alikuwa locked in. Next week manze tunaifanya tena na
Tena na tena mtu wangu, lakini endeleeni kutuchapia pale kwa mtandao guys.
Na tukiendelea kubonga, kumbuka utatupata pale Facebook na TikTok @ShujaazKenya, na bado utatupata pale IG @ShujaazKE. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Hapo WhatsApp bado mnaweza kutupata, sema na me on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Bila kusahau simu ya katulituli ama katululu, tutumie SMS kwa 20308 na ukumbuke SMS ni free.
Tulink kila wiki on Tuesdays at 7:30. Nimekuwa host wenu wa Power Selina Ote.
Na nimekuwa chaji wenyu Sanchez Mali. Till next time majamaa,
Ukuwe home ama daro, Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on.